Anwani za makazi tuliweka vibao maeneo mbalimbali. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya mkasimamie vibao vile virejeshwe. Kuna baadhi ya maeneo vibao vimeondolewa vyote na wengine wamechukua wamegeuza chumba chakavu. Hii nimepata taarifa kuna baadhi ya maeneo wameng'oa vibao wameenda kugeuza vyumba chakavu na maeneo mengine wameenda kuviweka kwenye ofisi za serikali za vijiji. Kwa hiyo nitoe maelekezo yafuatayo. Viongozi wa serikali za kata, kwa maana watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, maafisa tarafa, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi, hakikisheni vibao vyote vinarejeshwa kwenye maeneo ambayo vimetoka, kwa sababu kumekuwa na changamoto kama hiyo. Vinginevyo tutakuwa tumtendei haki Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba alichokifanya sawa sawa na bure. Sasa mkoa wa Mbeya tuwe sehemu ya kutia aibu na kuweza kutoa hivyo vibao visiwe sehemu tena kwa ajili ya kuelekeza wananchi kwenda maeneo husika na kufanya kazi kwa bidii. Na hii imesaidia Watanzania wengi tulikuwa tunapotea. Ukielekezwa nenda barabara ya sita, unakwenda barabara ya sita, unakwambia kata kushoto, nenda kulia, nenda mbele kidogo utaona Bedford, ukizunguka kidogo utamwona mtu fulani hivi mrefu mrefu hivi, baadaye unafika kwenye sehemu husika, matokeo yake unapotea.
2022 kusanya taarifa nyingi katika nyanja mbalimbali. Hivyo uchambuzi na uchakataji wa taarifa hizo unaendelea. Ripoti sensa kutolewa kulingana na ratiba ya utoaji matoleo ya ripoti za sensa. Hivi tunavyozungumza, rasimu ya ripoti ya sensa ya majengo imekamilika na uchakataji na uandaaji wa ripoti itakayobainisha hali ya kidemografia na kiuchumi pamoja na hali ya watu wenye ulemavu nchini zinaandaliwa na inatarajiwa zitazinduliwa rasmi mwezi huu wa Juni wa 2023. Aidha, Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaendelea kupokea mahitaji mahususi ya matokeo ya sensa kutoka kwa wadau na kuyafanyia kazi kwa wakati. Hivyo napenda kutumia fursa hii pia kusema kuwa kama kuna mdau anahitaji matokeo ya sensa ambayo hayapo kwenye ripoti ambazo zimeshazinduliwa, anakaribishwa kuleta maombi ya rasmi katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu makao makuu Dodoma na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar ili yafanyiwe kazi kwa haraka.
Ni jambo lolote linaweza kufanya mkoa wa Mbeya ukashindwa kufikia malengo mapana. Mfano, kihatarishi kimojawapo asubuhi ya leo ambayo tutakuwa tukielezea pamoja ni namna ya kutumia taarifa ya sensa, uwezekano wa matumizi mabaya ya taarifa ya sensa. Kihatarishi kingine, uwezekano wa mvua kukauka au kutokuwepo. Kihatarishi kingine, uwezekano wa magonjwa ya kuambukiza katika mkoa wa Mbeya, na mwisho, uwezekano wa mkoa wa Mbeya kupungua kimapato. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu mwanadamu alipoumbwa ameumbwa kuangalia mbele. Mwanadamu macho yake hana jicho la nyuma. Kwa hiyo kusimamia vihatarishi maana yake ni namna ambapo sisi sote tuweze kuangalia tunakwenda wapi kama mkoa wa Mbeya, alafu tuchukue hatua gani kuweza kuzuia jambo lolote la hatari kutofikia kule ambako tunakwenda. Ili kurahisisha hilo, mkoa au sekretariati ya mkoa imetengeneza mwongozo maalum kwa ajili ya kuweza kutambua mambo yoyote ambayo ni kihatarishi kinaweza kusababisha mkoa wa Mbeya ukarudi nyuma au usifikie malengo yake.
Zetu za Kiafrika ambazo uchumi wetu ni sawa na homa ya vipindi, kwamba uchumi wetu hauko stable kiasi hicho, unabadilika kila wakati. Ni vizuri mkawa na takwimu ambazo ziko hai muda wote. Tusisubiri miaka 10 ya kuja kufanya sensa. Idadi ya Tanzania inaongezeka, makazi yanaongezeka. Kwa hiyo ni vizuri mkawa na rekodi ambazo zina reflect hali halisi ya maisha wa Tanzania kuliko tukasubiri miaka 10. Ni vizuri mkawa na manpower ya kutosha ambayo itakuwa inakusanya taarifa zilizo hai